Unapopuliza kuni na kutumia mkaa, maanake unavuta sumu ndani ya mapafu yako. Hapa nchini Watanzania 22,000 wanakufa kwa mwaka, 22,000 kwa mwaka kwa kuvuta moshi unaotokana na kupikia. Hawa watu ni wengi kuliko wanaokufa kwa ajali, kuliko wanaokufa kwa ukimwi, kuliko wanaokufa kwa TB. Watu wanakufa kwa kupika. Sasa kwa nini turuhusu kitendo cha kawaida tu cha kupika kiue watu? Sisi kama serikali tumeamua kuingilia kati kwa kuhakikisha kwamba tunaleta nishati safi na salama ya kupikia kwa Watanzania wote. Ni safari ya muda mrefu, sio fupi, lakini lazima tuianze. Ukitazama kiutaratibu wa kiserikali, sera inayohusu masuala ya kupika ipo Wizara ya Nishati. Sera ya nishati ya mwaka 2015 inasema kwamba serikali itahakikisha Watanzania wote hasa wa vijijini wanapata nishati safi na salama ya kupikia ikiwemo gesi, ikiwemo biogas kwa bei ambayo wanaimudu. Sasa hilo swala tulikuwa tujalifanya sana. Sasa hivi tunataka tuanze safari ya kulifanya kwa nguvu kubwa, lakini inabidi tupite tuone tabia ya matumizi ya gesi au nishati mbadala wa kuni na nishati, uwezo wa kiuchumi na kadhalika, ili mwisho wa mwaka tutengeneze sera na mipango na mikakati madhubuti kabisa ambayo itaweza kutekelezeka. Mwaka huu sisi serikali tumetenga shilingi bilioni 10.5, tena hizi ni za kuanzia, bilioni 10.5 kwa ajili ya uwekezaji katika maeneo mbalimbali katika nishati mbadala wa kuni na mkaa. Tumetenga shilingi milioni 500 zaidi kwenye kuhamasisha. Kwa hiyo mtaona kwa mara ya kwanza tumetoa uzito kwenye nishati ya kupikia. Mara nyingi hatutengagi fedha kwenye haya mambo. Mara hii kwa mara ya kwanza bilioni 10.5. Na kadri tunavyoenda huko mbele tutatenga fedha nyingi zaidi. Nishati ya kupikia safi na salama katika nchi hii inapaswa kutengewa fedha, na sisi tumeamua kufanya hivyo kama serikali, nyingi kiasi kinachoweza kutosheleza. Hata iwe ni bilioni 400, hata iwe ni bilioni 600, inastahili kwa sababu inagusa maisha ya Watanzania moja kwa moja.